Ogopa matapeli, Feisal Salum Feitoto hauzwi. Mara baada ya tetesi za kubainisha kwamba klabu ya Azam FC ipo katika mazungumzo ya kumchukua Feisal Salum Zanzibar Finest kutoka klabu ya Yanga, hatimaye uongozi wa Yanga umejibu mapigo na kusema kwamba ogopa matapeli, kwani kiungo huyo hauzwi. Akizungumza na kituo cha Wasafi ambaye Ally Kamwe aliweza kuelezea leo hii asubuhi juu ya tetesi za Feisal Salum kuuzwa ndani ya klabu ya Azam, ambapo alizungumza na kusema kwamba Feisal Salum hawezi kuuzwa ndani ya klabu ya Yanga kwenda nje ya klabu yoyote ya hapa Tanzania. Amesema kwamba kama Feisal Salum atauzwa basi atakwenda nje ya nchi, lakini kwa sasa Feisal Salum hawezi kwenda Azam. Kama ikitokea Feisal Salum anaenda Azam, basi anakwenda kupanda boti lile la Azam Marine kwenda visiwani Zanzibar kwenda kuwasalimia wazazi wake pamoja na familia yake. Klabu ya Yanga hivi karibuni imekuwa ikinufaika zaidi na ubora wa Feisal Salum, wakikumbuka uwezo wake mkubwa wa kupiga mashuti makali nje ya boksi, ambapo goli lake alilowafunga wapinzani wao klabu ya Simba katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la FA, kombe la shirikisho, linamuweka Feisal Salum katika thamani kubwa zaidi kwa wapenzi wa Yanga, kwani wanaamini amekuwa akiwapa furaha, lakini bila kusahau mashuti mawili aliyowapiga matajiri yao Azam FC linamfanya Feisal Salum kuendelea kuwa mmoja kati ya wachezaji ambao wanawapa raha kweli kweli klabu ya Yanga. Ikumbukwe kwamba Feisal Salum ndiye aliweza kutoa assist ya bao pekee la Clement Mzize katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, jambo ambalo linamfanya Feisal Salum kuendelea kuwapa raha mashabiki wa Yanga. Lakini stori bado zimeendelea kuwa nyingi vijiweni, ambapo imeonekana mashabiki wa wapinzani wa Yanga ambapo ni klabu ya Simba na Azam wamekuwa wakichekelea mara baada ya taarifa za Feisal Salum kutakiwa na mabosi wa Azam FC ambao wanakumbukwa kwa kuweza kumchukua mchezaji kama Mrisho Khalfan Ngassa ambaye yeye katika kipindi ambacho yuko katika piki kubwa aliweza kuondoka Azam na kujiunga katika klabu aliondoka katika klabu ya Yanga na kujiunga katika klabu ya Azam FC, jambo ambalo linawapa nguvu Azam FC kuweza kumuinda Feisal Salum Feitoto. Jambo hilo limemuibua Ally Kamwe ambaye yeye tayari ameshaweka wazi kwamba Feisal Salum hauzwi na Feisal Salum ataendelea kuwapa raha wana Jangwani. Feisal Salum ana mapenzi makubwa na klabu ya Yanga, hawezi kutoka Yanga sasa hivi kwenda ambayo inashiriki michuano ya kimataifa inafanya vizuri katika ligi kuu na kwenda kufuata fedha za waajiri wa klabu ya Azam FC ambayo inaongozwa chini ya mtoto wa Bakhresa Yusufu Bakhresa. Endelea kufuatilia, endelea kusubscribe, kushare, like na comment kuendelea kupata madini mengi ya kimichezo.